Hamo.
Hamo akipotea, sisi huku Wasafi hatuwezi kumbeba tena.
Ati
Sisi huku Wasafi hatuwezi kumbeba tena. Sallam SK kashakwambia kwamba Konde Gang ile inapotea. Sasa hatuzungumzi inapotea, ishapotea ile.
Blood Key hapa unaangalia PTV Tanzania original sniper Mumbai.
Sallam SK ana akili nyingi. Sallam SK ni mzee ambaye ana busara. Kichwa hicho kizungumza kwamba Konde Gang inapotea. Yaani wala mimi nadhani haina raundi ya mwaka mmoja au mwaka na nusu. Konde Gang haina mwaka mmoja na nusu wala miaka miwili. Haifikishi.
Inakwenda kupotea.
Inapotea kabisa. Sio inakwenda kupotea, ishapotea.
We
Ishapotea. Konde Gang ishapotea. Hakuna tena kule, hakuna watu. Una watu wangapi? Ameondoa wangapi na waliobaki ni wangapi? Utataka kuniambia kwamba Konde Gang ipo?
kwisha habari.
Yaani pale tunakokwenda itakosekana mpaka kodi ya kulipa nyumba ile. Watu wanakosa kodi ya kulipa ile nyumba. Hakuna kabisa hela. Kwanza hakuna hela. Pili hakuna nyimbo nzuri. Hakuna kinachoingia pale.
Kwa hiyo unampongeza meneja Sallam SK,
Sallam SK mimi nampongeza kabisa, nampa nidhamu kubwa, nampa respect kabisa.
unampigia saluti Salamu.
Nampigia saluti kabisa Sallam SK is okay kabisa, is alright. Yani ulivyovizungumza brother, viko okay kabisa. Hakuna uongo hata mmoja aliyozungumza Sallam SK.
Eh?
Sallam SK hakuna uongo hata mmoja aliyozungumza kwamba Konde Gang itaisha kesho. Ishaisha. Hamna kitu tena.
Sallam SK kaweka wazi mambo.
Kaweka wazi kila kitu, kila kitu kaweka wazi. Hakuna uongo alioutunga pale. Kazungumza ukweli. Sallam SK haongeage ongeage ovyo.
Mimi ndo Salamu.
Kwanza Salamu hazungumzage zungumzage ovyo. Yule blasa hazungumzage zungumzage ovyo. Yule anazungumzaga ukweli. Hivi mpaka anasimama anazungumza, basi amezungumza ukweli. Sawa, sio kwamba ametunga, hawezi kutunga mambo ya kidwanzi kama hayo. Sallam SK akizungumza kitu amezungumza ukweli. Sasa mimi najua kabisa kwamba sasa Konde Gang muda mrefu ishakufa.
Kwa hiyo wanaompinga Sallam SK
Anayempinga yoyote, anayempinga Sallam SK basi akili hana.
ati
Akili hana. Yoyote anayempinga Sallam SK na kumwambia Sallam SK sijui ana kipara, Sallam SK hana akili, wewe huna akili kuliko Sallam SK. Sallam SK mpaka sasa hivi angalia kuna kampuni ngapi anafanya nazo kazi. Na Sallam SK nchi ngapi anakwenda anatafuta show, Diamond anakwenda kuzoa fedha. Yaani wewe jiulize kwamba Sallam SK umuite kwamba ana kipara hana akili. Wewe una nywele una akili? Una nini? Wewe una nywele, una akili, una nini? Hakuna kitu ulichokuwa nacho. Sallam SK hana nywele. Lakini nchi yoyote Sallam SK anatia mguu na anaitafuta show na mtu anakwenda anapiga hela. Diamond anakwenda anakusanya hela. Sasa utakuja kufananisha wewe na Sallam SK au utakuja kufananisha na mtu ambaye ana nywele amefuga manywele kibao, sawa, sema kwamba ana akili. Sallam SK hakutunga uongo bwana. Sallam SK kashakwambia kwamba Konde Gang ile inapotea. Sasa hatuzungumzi sababu inapotea, ishapotea ile.
Kuna wengine wanasema kwamba meneja Sallam SK amekurupuka kuzungumza yale mambo.
Sallam SK hawezi kukurupuka babu. Sallam SK babu hawezi kukurupuka hata siku moja. Hivi ushawahi kumsikia Sallam SK anazungumzia habari za nani? Habari za Konde Gang au sababu habari za Harmonize?
Sasa meneja Sallam SK kafanya uchunguzi saa ngapi na kusema kwamba lebo inakwenda kubuma.
Yule ni the best, yule anajua, yule kama sio uchunguzi amefanya uchunguzi mkubwa mpaka inakuja kuonekana kwamba hii uchunguzi unaanzia kwa wale Killy na Cheed. Sawa? Na dada yule nani?
Angela,
Angela. Sawa, uchunguzi ulianzia hapo kwamba huyu mtu mbona anawaondoa watu na kata aliwaburuza akawachukua tena aliwachukua kwenye kundi la watu ambao ni kubwa. Sasa kitu kama hicho uchunguzi ukaanzia hapo mpaka mwisho wa siku akapata ukweli jinsi ulivyo. Sawa, ukweli jinsi ulivyo. Sasa akikwambia kwamba Konde Gang inakufa, sio inakufa, ishakufa siku nyingi. Yaani mpaka inaonekana anaondoa wale wasanii wale, anaondoa wasanii watatu, ujue tayari kashakwama. Hivi ninavyokuambia.
lebo kwisha,
Kusha habari yake, hamna kitu tena bado.
hakuna lebo tena.
Sasa Sallam SK atakwambia uongo? Hawezi kutunga uongo, akutungie uongo ili apate nini? Faida au apate nini?
Wanasema ni mtu mzima yule.
Yule ni mtu mzima na ni mtu ambaye ana akili nyingi, ana busara nyingi.
Mtu mzima adanganya, au sio?
Mtu mzima atadanganya vipi? Mtu mzima adanganya ili iweje?
Mtu mzima huyo.
Yule ni mtu mzima na maneno aliyozungumza yako okay, na maneno aliyozungumza yako safi kabisa. Fresh.
Wanasema kwamba Sallam SK ametumwa na Diamond.
Hawezi Diamond hamtumi mtu. Diamond hamtumi mtu. Diamond hamtumi mtu hata siku hii. Anachozungumza Sallam SK amezungumza uhalisia jinsi ulivyo.
Kwa hiyo hajatumwa Salamu.
Hata atumwe na nani?
Atumwe na nani? Diamond hawezi kumtuma. Labda Diamond amwambie nenda katafute nchi gani tukafanye kazi. Nchi gani tukafanye kazi. Sawa. Lakini sio eti nakutuma bana ukazungumzia habari za Konde Gang au ukazungumzia habari za kigenge fulani. Hawezi kumwambia habari hizo.
Mendez huyo.
No, anamheshimu sana. Hata hivyo anakaa naye na ndio maana unaona amekaa naye miaka mingi, anamrespect, anamheshimu sana.
Kwa hiyo unamuunga mkono Sallam SK kwamba lebo inakwenda kupotea.
Mimi namuunga mkono 100% Sallam SK bwana, uliozungumza ni ya kweli na lebo sio inakwenda kupotea. Ishapotea.
Lebo hiyo.
Lebo ishapotea. Yaani kiasi ambacho sio umezungumza uongo, umezungumza ukweli, kwa sababu tukifanya utafiti wa mambo yaliyotokea juzi, basi tunapata ukweli kwamba tayari kila kitu kimeshapotea.
Kijana huyo.
Mimi sina kwambia, yani hawezi kukaa atunge uongo. Sasa tunachotaka kuangalia, tunataka kuangalia je, kipindi ambacho yuko huku alikuwaje na kipindi ambacho yuko huku sasa amekuwaje? Yeye amebeba mademu, anarukaruka nao, ndo kawapa umeneja, kawapa ukubwa kwamba wao waangalie nani kazi zinaendaje, basi ndio wamechomoa chomoa watu. Sasa kuwachomoa watu sio tatizo, sio fresh. Unajua ni kukwama.
Tutegemee kumuona mwanamuziki Harmonize anarudi upande wa pili kwa sababu lebo inakwenda kupotea, inakwenda kuyumba.
Yani yule, yani mimi nataka kuambia Hamo akipotea, sisi huku Wasafi hatuwezi kumbeba tena.
Ati?
Sisi huku Wasafi hatuwezi kumbeba tena.
Endapo jamaa kiyumba.
Yani akiyumba ikidondoka Konde Gang, Konde Gang, Konde Gang, ikidondoka, ikianguka, sisi hatuwezi kumpokea tena. Arudi nyumbani kule alikotoka kule. Nikiwezekana basi arudi kwenye Msimbazi, arudi Mtakongo pale, auze yale alikuwa anauza kipindi kile. Yani hivyo yani.
Vibegi.
Au aje kuuza korokoro ya vibegi vile alivyokuwa anauza uza ndo aje kuuza hivyo.
Inasemekana kwamba wanaomsakama Harmonize ni watu wa WCB.
Sio kweli, sisi tunazungumza ukweli. Kwa nini kipindi kile yuko kule na alikuwa anakwenda vizuri bila dharau, bila jeuri, bila kiburi, na tulikuwa tunakwenda fresh. Sawa. Sasa hivi ni kwamba kama ni kumsakaja basi tungemsakama hata Rayvanny. Rayvanny salitoka kidogo pale.
Yaani mashabiki wa Diamond mnamsakama sana Harmonize.
Sisi hatumsakami bwana na wala hatumzungumzii vibaya.
Mashabiki wa Diamond mnamchukia sana Harmonize.
Sisi tunataka akitoa vile vyombo, vile vitu, akitoa nyimbo ambayo ni kali imesimama, sisi tutazungumza, tutampa sifa tu 100%. Sawa? Akitoa nyimbo ambayo inasikilizwa, inaangaliwa, tutampa sifa 100%. Lakini kama anatoa nyimbo mbovu, tusizungumza kwamba anatoa nyimbo mbovu. Nyimbo ziko ovyo, nyimbo hazina mbele, hazina nyuma. Sasa utasemaje?
Mzee wa Ameloa.
Sasa Ameloa nyimbo nayo ile inasikilizwa na watu wangapi babu? Ile nyimbo inasikilizwa na watu wangapi? Mimi hata kwenye baa sijawahi kusikiliza wanaipiga Ameloa. Sijawahi kusikia hata kwenye baa wanaipiga kwenye, sijui kwenye redio, sijawahi sikia kwenye redio wanaipiga Ameloa, Ameloa. Mimi siamini kwamba ina ujumbe gani, ndio Ameloa maji.
Tumeona meneja Sallam SK ameshazungumza kwamba lebo ya kijana inakwenda kupotea. Vipi sasa ifikapo mwakani, mwaka 2023, lebo itasikika kweli ya Konde?
Kuanzia mwakani.
Mwakani.
Kuanzia mwakani, kwa sababu mwakani ni kesho kutwa. Kuanzia mwakani.
Mwakani.
Mwakani hatuwezi kuiona lebo wala kuisikia. Itakuwa imezimika, imepotea kabisa kabisa.
Labda ni mambo gani ambayo yanamfelisha Harmonize? Ni mambo ambayo yanamkwamisha Harmonize kushindwa kuendesha lebo.
Yaani kushindwa kuendesha lebo Hamo, kinachomfelisha ni watu waliokuwa nao ambao walikuwa ndio washauri wake. Wale washauri wake waliokuwa nao, sijui wanamshauri yapi na sijui kama anawasikiliza washauri hao anapotaka kutoa nyimbo ya aina yoyote, anapotaka kwenda kwenye show ya aina yoyote, sijui wanamshauri vipi. Sasa wale ndio wanaomkwamisha, wale wanaomshauri kama hawasikilizi, wanamshauri halafu yeye hawasikilizi, anafanya vile anavyotaka yeye.
Wale wanaomshauri,
Sasa ni jeuri, na jeuri ndio inakwenda kumpiga chini. Jeuri ndio inamfelisha, jeuri ndio inamshusha.
Kuna jamaa anasema kwamba Harmonize alikurupuka kufungua lebo na hatimaye lebo inakwenda kudidimia. Ni kweli Konde Boy alikurupuka kufungua lebo?
Na ni kweli hakuna kitu ambacho namshauri, hakuna kitu ambacho alifeli kama kufungua lebo kwa design ile.
Mashindano hayo.
Yaani mashindano aliyokuwa anayataka kuyaleta na watu ambao washakuwa mamilionea matajiri, Washatoboa, halafu anataka kuleta ushindani.
Washatoboa.
Hicho ndio kilichomkwamisha. Anajuta ni kwa nini alitengeneza Konde Gang. Kwa nini alitengeneza kitu kinaitwa Konde Gang?
Na kwamba kwa nini alifungua lebo?
Kwa nini alifungua lebo? Sasa lebo inakwenda kupotea. Lebo inakwenda Kupotea. Yaani hivyo ni serious. Nilivyokuambia kwamba lebo haiwezi kuchukua miaka miwili mitatu tena mbele. Hakuna tena miaka miwili mitatu mbele. Yaani ana kazi kubwa, na ndio maana tunasema kwamba kama anaweza kwenda kumuomba Rayvanny amfundishe mziki, aenda kamuombe Rayvanny amfundishe mziki.
Bwana mtazamaji, ni kwamba tulikuwa tukipiga stori na Bakari, amezungumza vitu vingi sana kwa sababu wengi mnafahamu siku ya jana ilikuwa ni siku ambayo meneja wa mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye ni Sallam SK alizungumza mambo mengi sana kwamba kijana lebo inakwenda kupotea. Wengi mnafahamu kwamba mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy alifungua lebo yake na sasa hivi lebo ya Harmonize ina takriban miaka 4. Kwa hiyo Harmonize wengi hawajaona mafanikio ya lebo, ndio maana jana meneja Sallam SK alizungumza kwamba kijana lebo yake inakwenda kupotea. Kwa hiyo mtazamaji, na wewe unaweza kuachia maoni yako hapo chini. Unaonaje kauli ya Sallam SK ambaye ni meneja wa Diamond Platnumz kuzungumza kwamba lebo ya Konde Boy inakwenda kupotea? Kwa hiyo Bakari amezungumza vitu vingi sana kwamba kiukweli kijana anayumba kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania. Kwa hiyo mambo ndio hivyo, na hii ni PTV Tanzania, sisi tuna sign out, au sio? Au sio Bakari?
Ah, fresh fresh.
Nimechelewa kazini kwa sababu nauli iko juu, kutoka na hali duni ikabidi nako niende kwa mguu. Ile nafika kazini, bosi naye anakuja juu, anaanza nifokea, halilofanya nibaki roho juu. Mie nitafanya nini? Kipato changu hakikizi mahitaji, hali ya maisha ni ngumu, kila siku vitu vinapanda bei. We mama we, vinapanda bei, kila siku vitu vinapanda bei. We mama we, vinapanda bei, kila siku vitu vina anyokie. Blood Key hapa unaangalia PTV Tanzania, original sniper. Mumbai.